Karibu tena. Taasisi mbili za masomo katika eneo la magharibi mwa nchi ya Kenya zimekumbwa na visa vya moto. Afisi za chuo kikuu cha Maseno zimeteketea usiku wa kuamkia leo, huku bweni la wanafunzi katika shule ya upili ya Kibabii pia likishika moto. Victor Ogalle anatuarifu zaidi.
Zimamoto wakijaribu kukabili moto ambao uliteketeza afisi za chuo kikuu cha Maseno. Kwa mujibu wa kitengo cha usalama cha chuo hicho, moto ulianza mwendo wa saa 8 usiku na kuteketeza zaidi ya afisi za kitengo cha fedha. Kwa mujibu walioshuhudia kisa hicho, kuna kikundi cha wanafunzi waliowasha moto kwenye lango kuu la chuo hicho kabla ya kuingia ndani na kuanza kuwaamuru wenzao, haswa wanafunzi wa mwaka wa kwanza, watoke nje.
The police have not yet established the cause of the fire this far. But once we sit down and with the university authorities, we shall be able to give you, to come out to know the cause of the fire and any other. Otherwise, what I want to confirm to the press is that nobody has been injured and the fire has been contained.
Tukatolewa hostel si wote. Sile time tulitoka hostel tukapataga yani ezin asa washa kamna hiyo kamkunju akasha moto na huko ile ni ya kwanza huko akatukamia kili kutukamia kili ikakuwa ni ngori jano janoma alikuwa da anadai kutusomea hapo ndani. Sasa kama hapo hivyo nje ikakuwa ni ngori kabisa juma ponye walikuwa au ni makarao. Sasa ama makarao ikabidi sisi tumeokota watu wameokota mawe na wao wako na matear gas. Sasa ikakuwa ni tear gas na mawe. Na kwa mtu anasema tear gas tear lala. Sasa ikakuwa ni noma juu pale hivyo ilikuwa ni tear gas, walikuwa ni maboy by the way, walikuwa ni maboy saa hiyo. Sasa ile blanda alidunga ama karao ni waliendaga huko Tsunami, hostel ya Tsunami, wakasukuma tear gas kwa hostel ya mademu, ikakuwa ni noma.
People are like shouting, comrades power going on. So then there were tear gas zikanini, they were running from one place shouting, shouting. Alafu then to may discover it was all about politics because some people were shortlisted and they wanted to campaign. So I think this thing of being shortlisted ndio ilifanya wa strike.
Because yesterday we had seen the list of cleared candidates, which was posted in all the notice boards. That is all the both the three but the college campus. So we realized that some candidates were missing the ballot. Personally, we saw the Secretary General having none, but we had very many aspirants. So it was not really fair.
For all the elections that have been happening, especially the last two elections, the current one and the previous one, they've been having a lot of riots. And therefore, me, the only thing that I can call upon our aspirants that we should be having peace in our elections. Like the other elections will never happen because of the riots. And this election also seemingly cannot happen because of what is now going on.
Duru zimearifu KTN kuwa wapo baadhi ya wanafunzi ambao walikerwa na habari za kuwa baadhi ya wagombeaji hawakuwa kwenye orodha rasmi ya kushiriki uchaguzi ujao wa chama cha wanafunzi wa chuo hicho.
Jana usiku tulisikia kelele kutoka shuleni kwa sababu sisi tunaishi nje. Hapo basi tukasikia kuwa shule inachomeka. Tukatoka nje na pia tukarudi ndani kwa sababu tulikuwa tukiogopa, mara wengine wanasema ni Al-Shabaab, wengine pia hawakujua.
Zitatu affect cause sasa itakuwa tena process kuanza kupangisha laini hivyo, kuanzisha nini hiyo process ya kuandikisha finance. So unaona inaweza tu affect in another way.
Mi naona motive si strike. Ndio. Mi naona kuna somebody administration anajaribu get away with something because sioni an issue with students, hakuna strike kwa wanafunzi. So naona kuna somebody anajaribu kuficha something kwa kuchoma files za administration, what what.
Wakati huo huo, zaidi ya wanafunzi 80 wa shule ya upili ya St Mary's Kibabii Boys kaunti ya Bungoma wamekesha kwenye kibaridi usiku kucha baada ya bweni lao kuteketea usiku wa kuamkia leo. Moto huo unakisiwa kusababishwa na hitilafu ya nguvu za umeme kwenye bweni hilo. Kwa mujibu wa mwalimu mkuu wa shule hiyo Matthews Namunwa, hakuna mwanafunzi aliyejeruhiwa kwenye mkasa huo, japo mali yao yote ikijumuishwa sare, bidhaa za matumizi na vitabu iliteketea. Victor Ogalle, KTN News, katika kaunti ya Kisumu.
Mtazamaji, napumzika tena kidogo, nitarejea katika muda usio mrefu na taarifa za spoti, lakini kumbuka kuwa ni mwezi wa Oktoba ambapo ulimwengu huadhimisha na kuwakumbuka wanaougua magonjwa ya saratani, na hapa nchini Kenya kuna mbinu zinazotumiwa kuwahamasisha wananchi kuhusu ugonjwa huu. Mbinu hizo ni gani? Tutakuwa tunazijadili kwenye sehemu ya pili ya KTN leo, lakini kwanza tupate mapumziko, alafu tutapata taarifa hiyo kwa kina kwenye KTN News katika muda usio mrefu. Ijumaa hii kwenye KTN Leo Wikendi.